Kwa upande wa klabu ya Yanga ni kama hivi tayari wameanza mchakato mapema wa kuhitaji mbunifu mpya, yaani mbunifu ambaye atatengeneza jezi ambazo zitakuwa zikitumika kwenye michuano ya kimataifa. Sasa huenda habari hii ikaenda kukushangaza, lakini mambo ndivyo yalivyo. Upande wa klabu ya Yanga ni kama hivi wamegusia upande wa klabu ya Simba. Taarifa hii ipo vipi? Utakwenda kufahamu hapa, lakini kabla sijakupatia taarifa hii kuhusiana na wabunifu ambao kwa upande wa klabu ya Yanga wanawatazama na wanataka kutoa tenda, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Habari moto kabisa kutoka ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, mabingwa hao wa kihistoria wa soka la Tanzania na ukanda wa Afrika ya Mashariki. Kumekuwa na taarifa mpya zinazozua gumzo mitaani na kwenye mitandao ya kijamii kuhusu jezi ambazo kwa upande wao watatumia kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Kwa mujibu wa tetesi zilizoibuka, Yanga wapo kwenye mazungumzo ya karibu na kampuni maarufu ya ubunifu ya Jayrutty kwa ajili ya kutengeneza jezi maalumu zinazotumika kwenye hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna tamko rasmi lililotolewa na uongozi wa Yanga, lakini vyanzo vya kuaminika vinasema kwamba makubaliano yakifikia hatua ya mwisho, basi mkataba utasainiwa kimya kimya na kazi ya utengenezaji wa jezi hizo utaanza mara moja. Kumbuka, Jayrutty si kampuni ya kawaida tu, wao ndio wabunifu wakuu wa jezi kwa upande wa wapinzani wakubwa wa klabu ya Yanga, yani Simba Sports Club. Hili linazua mjadala mkubwa. Je, ni busara kwa upande wa klabu ya Yanga kuingia mikononi mwa wabunifu ambao tayari wameshajenga jina lao kupitia kwa upande wa klabu ya Simba? Je, huu ni mkakati wa kuleta radha mpya ya ushindani au ni ishara ya kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga wameamua kuachana na desturi zao za awali za kutafuta radha mpya ama ya kiutofauti kwa upande wa jezi? Kama tunavyokumbuka, upande wa klabu ya Yanga walikuwa wakishirikiana na mbunifu Sheria Ngowi ambaye alikuwa akiweka ubunifu wenye radha ya kipekee na kugusa utambulisho wa klabu hiyo. Lakini tangu uhusiano wao kuisha, Yanga hawajaweka wazi mbunifu rasmi wa jezi zao. Kwa hiyo pengo hilo linaweza kuwa limelazimisha uongozi kutafuta njia nyingine ya haraka kuhakikisha timu inapata jezi bora zinazowakilisha hadhi yao katika soka la kimataifa. Jayrutty kwa upande wao wana historia ya ubunifu wa kisasa, wakibuni jezi zenye muonekano wa kisasa na zinazokubalika haraka mitaani. Wanajulikana kwa kutumia mitindo ya kuvutia vijana na mashabiki wa kisasa wa soka. Hivyo basi, kama dili hili litakamilika, Yanga huenda wakapata jezi zenye ubora wa juu na zinazoweza kuleta taswira mpya ya kimataifa kwa klabu hiyo. Lakini hoja kubwa hapa ni mvutano wa kihistoria wa Yanga na Simba, wapinzani wao wa jadi wakiwa na uhusiano wa moja kwa moja na Jayrutty. Sasa Yanga nao wakija kuingia mikononi mwao, je, hii italeta utofauti wowote ama italeta mvuto mpya wa dabi ya Kariakoo?